Diamond Platnumz amerejea nchini Tanzania baada ya kuwa na ziara nzuri kabisa ya kimuziki ambayo imeweza kutengeneza record mbalimbali kwa upande wake. Diamond Platnumz, tunakumbuka kwamba alianzia London, Uingereza, ambapo alipiga show kali sana katika ukumbi wa Royal Albert Hall ambao unajaza watu 5,000 na kupata cheti au plaque ambayo ni heshima kwa yeye kuweza kufanya hivyo kwenye ukumbi huo. Lakini pia ukiacha hivyo, akaenda Manchester pia akapiga show kali. Baada ya hapo Diamond Platnumz alielekea pande za Scotland pia akapiga show kali maeneo ya Glasgow. Lakini pia ukiacha hivyo, Diamond Platnumz alienda kuseti rekodi yake ya kuwa Mwest Africa wa kwanza na Mtanzania wa kwanza kutumbuiza kwenye Hot 97 Summer Jam kwa mwaka huu wa 2025. Diamond Platnumz amefanya interview kubwa nyingi. Tumemwona akifanya interview na TMZ. Diamond Platnumz amefanya interview na PMC, kituo ambacho kinamiliki majarida makubwa tofauti tofauti. Unazungumzia Variety, unazungumzia Rolling Stone, unazungumzia Billboard. Hayo ni majarida na mengine tofauti tofauti ambayo yanamilikiwa na chombo hichi ambacho kilimhoji Diamond Platnumz. Lakini pia ukiacha hivyo, Diamond Platnumz alipiga interview Fox 5 New York na kuzungumza vitu vingi sana. Diamond Platnumz amekutana na mastaa wengi wakubwa sana kwenye hizi show, lakini pia ukiacha hivyo ameweza kupata maua yake tofauti tofauti. Juzi kati hapa Ja Rule akiwa na timu yake walifurahishwa sana kwa kile ambacho alikifanya kwenye show ya Hot 97 Summer Jam, kwa sababu pia Ja Rule naye pia alikuwepo. Lakini pia ukiacha hivyo, Diamond Platnumz amemalizia na Ufaransa kwenye Paris Fashion Week. Tumemwona akiwa amevalia mavazi ya Wilchavaria mwenye ushirikiano na Adidas kwenye Paris Fashion Week. Diamond Platnumz amekutana na mastaa kibao, lakini pia utakumbuka alishare stage moja na James Harden. Ukiacha hivyo, kulikuwa kuna mastaa maarufu sana mbalimbali. Rihanna alikuwepo pamoja na ASAP Rocky mume wake na familia, lakini pia msanii maarufu wa R&B Miguel pia alikuwepo, ni miongoni mwa wale ambao walihudhuria kwenye Paris Fashion Week. Lakini pia Stefflon Don tulimuona pia amekutana naye huko Paris Ufaransa, mpaka wakaongea video call na ZUCHU. Lakini pia ukiacha hivyo, Diamond Platnumz kwenye ziara yake kwa upande wa Afrika amekutana na wasanii tofauti tofauti, amekutana na Davido, Rema, amekutana na Bien na wasanii wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo imekuwa ziara fulani yenye mafanikio makubwa sana. Sasa leo amerejea nchini Tanzania na amepokelewa na mke wake, namzungumzia ZUCHU. Ni moja kati ya video ambayo ina trend sasa hivi. Ukiingia pia huko Instagram unaiona namna ambavyo ZUCHU amevaa dira lake fulani kubwa sana, lakini pia ameenda kumpokea Diamond Platnumz ambaye amevaa kanzu nyeusi, amekula kibegi fulani hivi cheusi, lakini pia juu amekula kitambaa cheusi, miwani fulani noma sana, huku chini pia amekula sliper nyeusi. Kwa hiyo ni black. Amempokea na pale wanaonekana wakiwa na furaha za hapa na pale, picha ambazo wanarekodiwa wanapigwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na kizuri kwa Diamond Platnumz kurejea kama hivyo, furaha kama zote. Tunamuona ZUCHU amempokea, lakini pia watu wengine huku namuona Sallam SK. Kwa hiyo Diamond Platnumz amerejea nchini Tanzania na imekuwa ziara ya mafanikio kweli kweli, na amini hata wewe pia umeona story mbalimbali kutoka kwenye media tofauti tofauti, sana sana pia SnS tumekuwekea taarifa zake nyingi sana akiwa kwenye ziara yake hii. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz? Andika kwenye uwanja wako wa comment hapo kwa yeye kurejea nchini Tanzania baada ya kufanya makubwa sana kwenye ziara yake hii. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.